Movie yetu ya leo inaitwa Married for a Week. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa anaitwa Rita, ni mke wa mtu na alikuwa anamuita mume wake hapo. Mume wake anaitwa Cheta. Namuita Cheta, toka huko bafuni. Toka unieleze kuna nini hapa kinaendelea. Alikuwa ameshika shati la mume wake na linaonekana lina lipstick, yani kama kuna mwanamke alikiss kwenye ile shati. Jamaa ametoka vipi? Akasema hii ni nini? Mshikaji wetu akasema umeanza tena. Nini sasa unaniitia hapa? Akanambia hujui uoni kwamba ninachokuonyesha hapa ni lipstick, ni lips za mwanamke kwenye shati lako. Ni nani amefanya hichi kitu? Yaani huyu jamaa anaonekana labda alikuwa na mwanamke mwingine na wakati wanaagana yule mwanamke akakiss kwenye shati lake. Akasema uelewi hichi ninachokuonyesha, si ndio? Jamaa akacheka sana akasema una drama wewe, akamkisi mke wake afu akaondoka. Sasa mke wake akaendelea kuongea hapa. Yaani ina maana unielewi kwa hiyo huyu ananiona mimi fala eh? Kwa hiyo hii okay, ananiona mimi mjinga kwamba siwezi nika react kwa hichi kitu. Sawa, tutaona. Alikuwa na hasira kinoma. Sasa baadaye anakuja kumuona yuyu na rafiki yake anaitwa Becky. Becky anamuuliza kwamba kwa hiyo alikuwa hajakuona kabisa? Akasema ndio, na uhakika hakuniona. Sasa kumbe ile lipstick aliiweka mwenyewe Rita kwa shati la mume wake. Hivi ndio ilivyokuwa. Anaonekana kwamba mume wake alivyoingia washroom, yeye aliingia kwenye kabati lake akachukua nguo yake mume wake akapaka lipstick, alafu akatia kiss kwenye ile shati jeupe la mume wake. Alafu mwisho wa siku akarejesha ile shati na akafuta hizo lips zake, ile lipstick ambayo alikuwa amepaka, ili aonekane kwamba kuna mwanamke nje alikiss na huyu jamaa kwenye shati lake. Umeona? Sasa hichi ni kitu ambacho mshikaji wetu labda alikisanukia na akamwambia mke wake kwamba baada ya kushutumiwa hapo akamwambia kwamba aache drama. Umeona? Akasema kwamba ndio hivyo, hakuniona kabisa anafanya hivyo hicho kitendo na aliondoka kama vile ni ajali. Becky akasema kwamba umeona huyo mume wako anakuchiti. Kama angekuwa hajakuchiti ina maana angekueleza kwamba ni wewe umefanya hicho kitu. Ina maana nje ya nyumba yako huaga na wanawake wengine, ndio maana ameona kama vile asichukulie hichi kitu kwa ukubwa kama unavyofikiria wewe. So Becky anazidi kumtia kichwa rafiki yake kwamba huyu mume wake lazima anachiti, kwa nini hakureact? Umeona? Sasa leo tunamuona hapa Rita alikuwa amelala zake. Jamaa yetu ametoka kazini na anampenda sana mke wake. By the way akamkiss na akamwamsha akamwambia kwamba vipi ulipitiwa? Akasema ndio nilipitiwa na usingizi. Akamwambia basi amka twende tukalale chumbani. Akawa amembeba amempeleka chumbani. Hakumuuliza chochote kuhusiana na lile tukio ambalo limetokea asubuhi. Umeona? Sasa yupo kazini huku kuna huyu mfanyakazi wake secretary anaitwa Gina. Huyu Gina anampendaga sana Cheta. Umeona? Na Cheta amemuita hapa anamwambia kwamba hizi ripoti mbona sizielewi? Hebu naomba uziweke vizuri. Basi Gina akataka kuziangalia pale pale kwenye meza ya jamaa yetu Cheta. Sasa Cheta akawa anamuona Gina ni kama vile anajionyesha maumbile yake ama maziwa yake ni afu anajiseksisha kinoma. Jamaa akamwambia mchukue hivi vitu kafanyie kwenye meza yako. Akasema sawa bosi naenda. Akaendelea kufanya hivyo vitu ambavyo alikuwa kama anamtamanisha mshikaji. Jamaa akasema nimekwambia beba hiyo report kaifanyie kwako. Basi akaondoka. Anajuaga huyu mwanamke ni kama kuna mitego anamwekea. Lakini jamaa yetu ameoa na anaheshimu sana ndoa yake. Basi yuko leo yuko na rafiki yake huyu anaitwa Kelvin. Sasa anamueleza kitu ambacho kinaendelea ofisini yeye pamoja na Gina. Basi rafiki yake bwana ni malaya malaya, anamwambia kwa oh, asiubutue, piga mwanangu, kama demu anakushobokea wewe unamwangalia angalia nini? Jamaa akasema kwamba hivyo wewe hujui kwamba mimi ni mume wa mtu au uelewi kwamba nipo kwenye ndoa? Akasema najua. Akasema ah, kwani nani asiyejua kwamba wewe upo kwenye ndoa? Akasema inaonekana kama vile wewe umesahau kwamba mimi nimeoa. Akasema ah, sasa kama mwanamke anakushobokea mwenyewe mzee, piga, kwani mke wako atajua? Umeona? So Kelvin anamshauri rafiki yake kwamba kama huyo Gina anamshobokea sana, yeye abutue tu afu apite zake mbele. Basi jamaa akasema kwamba hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu anaheshimu, aliapa kwenye madhabahu kwamba hatomsaliti mke wake na hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu ni dhambi kwake. Sasa leo amelala zake huku, mke wake amekuja amemkisa, anamwambia kwamba vipi, nataka tuongee kitu. Anasema tuongee kitu gani tena? Akasema kwamba amka asubuhi pamesha kucha, nimekuandalia chai alafu leo sitaki uende ofisini. Jamaa akasema kwa nini siende ofisini na bosi wangu leo hayupo? Inabidi mimi niende kule. Akasema ndio, ndo maana nimekwambia usiende ofisini kwa sababu bosi wako hayupo, kwa hiyo wapigie simu, wafanyakazi wenzako waambie kwamba hautokuja na kazi zako wakusaidie kufanya. Akasema kwa nini unanifanyia hivi? Akasema leo kwa sababu ni siku yangu special, nataka nikutreat kama mke wako, nikufanyie kila kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo sasa hivi nenda kaoge, uje kunywa chai alafu nikuonyeshe vitu ambavyo nataka nikukufanyie wewe. Basi unaambia kweli jamaa yetu akafanya hivyo, mke wake akampikia wakala na wakatoka out. Walikuwa wamejipa off leo na walikuwa wana enjoy pamoja. Sasa huko ofisini leo jamaa yetu Kelvin amekuja kumfuata Cheta, hakujua kwamba Cheta yupo. Anamkuta Gina peke yake hapo. Oya vipi, mbona simuoni mshikaji? Akaambia kwamba bosi leo hajafika ofisini. Akasema hajafika. Sasa kumbuka Kelvin alishapata story ya Cheta kwamba huyu demu waga anamfuatilia Cheta. Akaona okay, kama Cheta mwenyewe hataki, ngoja na mimi nijiweke hapa nione kama vile atanirahisishia vitu ama vipi. Akaanza kumwambia kwamba Kwa sababu bosi wako hayupo leo, kwa nini nisikutoe at least hata lunch? Jina akasema kwamba bosi akijua ujue atamind. Akasema hapana, nani atamwambia kati ya yupo? Au utamwambia wewe? Akasema hapana. Akasema basi poa, nakusubiri kwenye gari. Jina akasema haina noma. Jina akawa amejirahisisha kwa mshikaji kwamba anaenda naye lunch na vitu kama hivyo. Sasa usiku umefika, simu ya jamaa yetu Cheta ilikuwa inaita. Mke wake anaiangalia tu. Cheta amekuja hapo anataka kulala. Akaambia simu yako inaita. Akasema achana nayo. Akasema pokea hiyo simu. Naomba upokee simu. Hii ni simu ya sekretari wako. Anataka nini usiku hapa? Pokea hii simu. Akanalazimishwa kupokea hiyo simu. Basi jamaa yetu akapokea. Akasikika Jina anaongea kisauti fulani hivi cha mahaba. Bosi, nilitaka nikwambie nimekutumia zile file. Alafu nataka nikutakie usiku mwema. Basi hichi ni kitu ambacho kikamshangaza Cheta, hajawahi kufanyiwa hichi kitu, na akamjibu kwamba okay, nashukuru, ndaangalia hizo ripoti. Baada ya kukata simu, mke wake akamwambia kwamba ndo mnapigana simu siku zote, si ndio? Jamaa akasema kwanza tumeona simu yenyewe kwamba ni ofisi, kwamba ananiambia faili ziko tayari. Akasema kwa nini aongelee sauti ya chumbani hivyo? Jamaa akasema kwamba sasa hiyo ni none of my business, yeye mwenyewe ndo ameamua kuongea hivyo. Akasema unanicheat na huyu mwanamke. Oh, akaanza kupiga kelele, jamaa akajifunika akalala, akaona okay, niepuke tu hivi hii kesi ya leo. Sasa leo ofisini huku ikabidi amuite huyu Jina kwamba aache masiara. Akamwambia kwamba nimekuita hapa, nataka nikwambie kitu, usinipigie simu usiku. Kwanza usinipigie simu nikitoka ofisini, usinipigie kabisa, hata kama kuna emergency usinipigie simu. Niache nirudi ofisini ndio niambie shida za ofisini, sawa? Jina akasema basi sawa boss, nimekuelewa. Umeona? Jamaa unaweza ukaona the way na respect ndoa yake. Umeona? Sasa leo huku tunamuona Rita pamoja na Becky wanapiga story na anamueleza kwamba kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha yake ya ndoa. Basi Becky si akamuuliza vipi? Fine boy wetu yuko wapi? Akamwambia msubiri. Umemuita mume wangu nani? Fine boy. Yaani mimi nahangaika kupambana yule Jina kule sekretari asimuibe mume wangu, afu wewe unakuja kumuita mume wangu fine boy. Unataka nianze na mimi kuwa na wasiwasi na wewe? Unataka uniibie mume wangu? Unamuitaje mume wangu fine boy? Yule ni shemeji yako unajua. Akasema yeye bwana, subiri. Yaani mimi naweza nikatembea na mume wako. Unaona kabisa kwanza sio vitu vyangu ninavyovitakaga mimi. Umeelewa? Acha ujinga wewe. Akaambia, wakaanza kubishana wenyewe kwamba unamuitaje mume wangu fine boy. Basi ni story za marafiki, ilikuwa kama masiara fulani. Huko ofisini leo tunakuja kumuona Kelvin anapiga story na Cheta. Anaambia kwamba kwa hiyo wewe mke wako muda wote anakushutumu tu kuchiti kuchiti. Kwani ulikuwa una cheat au? Anasema mimi sijui, ni mambo ya wanawake tu. Akaambia sikiliza, sasa kama anakushutumu una cheat na uchiti, inabidi upite na huyu Jina, at least akikushutumu hiyo ukweli. Akaambia unajua siwezi kufanya hicho kitu. Anasema ah, sawa. Inawezekana kabisa mke wako anakucheat lakini unajifanya kama vile ni mwema sana. Wakaanza kutaniana hapo. Sasa ghafla akawa ameingia Jina hapo, amepiga hodi. Akaambia bosi, nilikuwa nakujulia hali kwa sababu sijakuona tokea asubuhi. Na zile faili ulizonipa tayari nimeshazipitia, ni wewe tu kuzisign. Jamaa akasema okay, haina shida, nashukuru. Umeona? Basi alivyoondoka Kevin akasema, oya, hivi wewe ndio hutaki kumpiga huyu mtoto? Mbona mtoto kanyoka tu mzuri? Basi jamaa yetu alikuwa anamshawishi sana Cheta, lakini Cheta anasema kwamba hawezi kufanya hicho kitu kabisa. Sasa baadaye wakawa wametoka at least kwenda kula lunch. Bosi ambaye ni Cheta akawa ametoka na sekretari wake. Wakawa wameenda sehemu kula lunch. Sasa bahati mbaya bwana, Becky alikuwa hii sehemu. Akawa amemuona Cheta pamoja na huyu Jina wameingia kwenye restaurant. Basi umbea ukamjaa, kapiga simu kwa nani? Kapiga simu kwa Rita. Rafiki yangu, mume wako nimemuona yuko na yule sekretari wake Jina, wanaingia sehemu, wanaenda, inaonekana wanaenda kula lunch pamoja. Asa wewe unaibiwa mume hujui. Mimi nakwambia unaibiwa mume. Sasa kama hutaki kuamini, nenda ofisini sasa hivi afu kama utamkuta Jina pamoja na Cheta, na wakifika waulize walikuwa wapi. Sawa? Basi Rita akasema haina shida, nitafanya hivyo. Kweli unaambiwa baadaye wamerejea ofisini hapa, Cheta pamoja na Jina wakawa na sign hapo baadhi ya files ambazo zilikuwa zimebakia hapa na walikuwa wanaelekezana kazi iliyobaki. Sasa wakati anampatia ili file Jina, si file likadondoka chini bwana. Jina akasema bosi, samahani, nimeteleza kidogo. Akawa ameenda chini kwa ajili ya kulichukua ile file. Bahati mbaya anaingia Rita. So hii action ikaonekana kama vile labda huyu Jina alikuwa anafanya kitu chini ya meza huko kwa Cheta, mnaelewa watu wazima. So akawa ameshangaa sana kuona hichi kitu. Na jamaa yetu Cheta bwana sio muongeaji, akawa amepagawa watu hapo. Basi Jina, I mean Rita akaanzisha ugomvi kwa Jina. Yaani huyu mwanamke kwa tunashare mwanaume, si ndio? Kamvurugia, kamvua wigi, kamkunja kunja kweli hapo. Kwa mimi nyumbani huko na mume wangu natulia, kumbe ofisini na wewe unamfaidigi, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio unamfaidigi, maana wewe ndio unakaa naye hapa muda mwingi ofisini. Cheta unanifanyia hivi? Cheta akasema bana, hamna kitu ulichokiona ni tofauti na unachokifikiria. Akasema usiniambie. Sasa sikiliza, ili nikuelewe, naomba umfukuze huyu binti kazi. He? Cheta akasema kwamba hamna, hawezi kumfukuza kazi huyu Jina kwa sababu hajafanya chochote kibaya. Umeona? Akasema mimi ni mke wako unanisikiliza mimi au unamsikiliza huyu? Akasema hii ni ofisi na sitoweza kusikiliza wewe. Na huyu binti hawezi kuachishwa kazi kwa sababu hajafanya chochote kibaya.
Basi Rita akazidi kuamini kwamba huyu jamaa anatembea na huyu mwanamke, kwa nini anamtetea hivi? Okay, akaambia kwamba tutaonana, akaondoka zake. Basi alivyotoka hapa moja kwa moja akanyoka kwa nani? Kwa Beki rafiki yake, akamwambia kwamba ni kweli Beki ulichokiongea ni sahihi, yule mwanaume ananicheat mimi na mimi nitamuonyesha kitu ambacho nitamfanyia. Akaambia nilikwambia wanaume hawaaminiki siku zote, mwanaume lazima achiti tu. Wewe ulikuwa unamuonaga mwanaume wako innocent, nilikwambia huyu kuna kitu anakificha. Sasa anazidi kuaminishwa kwamba mume wake anachiti, kumbe mume wake hachiti hata kidogo, na anajiwekaga kwenye hali ya usalama kuto kutamanisha wanawake ama kuto kuingia kwenye mitego ya wanawake wengine. Sasa leo nyumbani jamaa yetu amerejea, anakuta mke wake hayupo, ampiga simu sana, hayupo. Ushauri wa Beki ulikuwa ni kwamba sasa hivi ajitenge na mume wake, aanze kufanya mambo yake tofauti, yani asimpe muda mume wake ili aweze kumuona jamaa anajali, na anaweza akaacha upande ambao labda huko anapochiti aanze kurudi kwa mke wake, hata una wivu ama inakuwaje. So hicho ndio kitu ambacho alikiplan. Jamaa yetu ofisini leo na mawazo kinoma. Ikabidi Gina aje hapa kwa sababu jana kulikuwa na ugomvi, akaja kumuomba bosi wake msamaha kwamba bosi, naomba unisamehe kama nilisababisha chochote kibaya jana nyumbani, naomba unisamehe sana. Jamaa yetu akasema kwamba usijali, wewe sio kosa lako na hukufanya chochote kibaya, kwa hiyo huna haja ya kuomba msamaha. Umeona? Sasa leo huku nyumbani jamaa yetu ikabidi, yani kwa sababu hajakosea, ikabidi bado tu amuombe msamaha mke wake kwamba mke wangu, naomba unisamehe, ulichokiona sio kitu ambacho kilitokea, kwa hiyo naomba uweze kunielewa. Huyu Rita akasema kwamba kwa nini unanicheat? Jamaa akasema sijakucheat na siwezi nikakucheat, nakupenda sana. Akasema basi sawa, nimekusamehe na tuendelee maisha mengine. Jamaa akasema nashukuru sana. Akamletea zawadi leo, naambiwa ice cream pamoja na kizawadi hicho hapo kwenye begi. Na mke wake akasema kwamba ni hizi tu ndio umeniletea, hujui mimi ninachokitakaga ukiniuzi. Jamaa akasema ah, najua, twende chumbani nikakupatie zawadi ambayo unaitakaga. Watu wazima mmenielewa, si ndio? Basi wakawa wameenda zao huko na maisha akawa yameendelea sasa vizuri. Kama leo amepikiwa zake chai asubuhi, amekunywa na amemwaga mke wake anaenda kazini. Mke wake akasema haina shida, akaondoka zake. Sasa mbaya akarejea kwa Beki huku. Umeona? Beki leo alikuwepo, amekuja kwenye nyumba ya Rita leo akawa anapika pamoja. Na akaanza kumueleza kwamba Gina hajafukuzwa kazi na ameona kama hakufanya kile kitu, alimshtumu tu na sio kitu ambacho alikifanya. Beki akasema kwamba umeona, yani wewe ni mjinga sana. Mume wako anakucheat ofisini, yani akiwa anamhitaji mwanamke anampata pale pale ofisini. Alafu huku huku nyumbani unasema kwamba eti yule mwanamke, oh, hakuna kitu kilichokuwa kinatokea. Sawa, endelea kuwa mjinga hivyo hivyo, mume wako anafaidi mambo mengine huko nje. Ukiwa akirudi nyumbani hapa nakukuta wewe umekaa tu, basi akaa anazidi kumpampisha rafiki yake kwamba yule mume wake ni lazima tu anachiti na yule Gina, na kwa sababu hakumfukuza kazi, basi inamwaminisha kwamba kweli wako pamoja na wanapendana. Akasema kwamba usiniambie mambo, sitaki kuyasikia kabisa. Umeona? Sasa kitu kibaya kilichokuja kutokea ni kwamba leo CEO wa kampuni ya wakina Cheta, huyu ndo bosi mwenyewe anaita Jude, akamwambia kwamba Cheta pamoja na Gina wanatakiwa waende kwenye safari moja hivi, kikao muhimu sana cha dili kubwa, na yeye bosi hawezi kwenda kwa sababu ametokea safari, anatakiwa apumzike na familia yake. So anawatuma Cheta pamoja na Gina waweze kurepresent kampuni kwenye hicho kikao, na wanatakiwa wasafiri pamoja. Basi bosi akawa anajua kabisa kinachoendelea kwenye hiyo ofisi, akawa ameondoka na amewaachia hii kazi. Basi jamaa yetu Cheta akasema, oh, nimekwisha mimi. Huyu Gina akasema kwamba bosi usijali, kama vipi mimi nitamwambia bosi asinipeleke mimi, akupeleke wewe mwenyewe au na mwanaume mwingine kwenye hiyo ofisi. Jamaa akasema no, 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 kwa sababu bosi ashaamua twende mimi na wewe, tutaenda mimi na wewe, usijali. Basi Gina alikuwa anahofia kwamba labda mke wake anaweza akashtuka akisikia hii habari na akazidi kuamini kwamba labda wanatoka pamoja na vitu kama hivyo. Basi jamaa yetu amerejea nyumbani leo huku anamkuta mke wake, mke wake anamwambia kwamba vipi siku yako ilikuwa? Jamaa anasema ilikuwa na stress kinoma. Akamwambia usijali, twende nikakufanyie massage ukae sawa. Sasa usiku jamaa yetu unajuaga alikuwa hanaga siri. Mke wake anamwambia vipi mambo ofisini yanaendaje? Jamaa akasema ah, yanaenda hivyo na bosi amenipatia trip mimi pamoja na Gina twende tukapresent ofisi kwenye kikao kimoja kikubwa sana huko nje. He? Akaamka mke wake, wewe na nani? Wewe na ule malaya, si ndio? Hivi unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwa hiyo unataka utoke na yule malaya uende kwenye nchi nyingine na yeye ili ukale vizuri maisha naye. Unaona kama Nigeria haijawatosha, si ndio? Yaani usiweze kuniambia katika watu wote ofisini bosi amewachagua wewe na Gina tu. Akasema sasa unataka mimi nikwambie kitu gani? Naweza nikakuficha mimi? Alafu nilikuwa na uwezo wa kutokukwambia. Akasema ah, kwa hiyo unaniona mimi ni mjinga. Yaani nayoongea mimi ni ya kipuuzi hapa. Unaniona kama vile mimi ni mtoto mdogo siwezi nikaunganisha matukio. Wewe umeplan na huyo malaya mwenzio muende sehemu mkale bata pamoja. Mniache mimi huku, si ndio? Basi akawa amechukulia hichi tofauti kama vile Gina alivyokuwa amefikiria kwamba mke wake akijua anaweza akafikiria tofauti. Kumbe jamaa yetu alikuwa hana hizo mishe za kuchiti wala nini. Basi akawa amelala zake tu. Sasa asubuhi ameamka, kumbe Rita alikuwa na kiburi. Akawa ameandika barua hapo akamwambia kwamba ukiamka Ukamsalimie huyo mwanamke wako, mimi nimeondoka. Basi jamaa yetu akaona okay, haina shida. Akawa amejiandaa, amemuita zake leo Kelvin na akampa hii story. Kelvin akasema kwamba na wewe ni mwanaume wa kijinga sana. Eh? Yaani unapewaga taarifa na bosi kwamba unatakiwa utoke na mwanamke ambaye mwanamke wako waga na msuspect kwamba anatoka na wewe, afu nawe unamwambia kwamba eti na safari na mwanamke huyu. Eh? Unategemea atafikiria kitu gani hata kama mlikuwa hamtakiwi kutoka pamoja. Basi akawa anamwambia rafiki yake amezingua kinoma kumwambia mke wake kwamba wanatakiwa kutoka na Gina kwenye hiyo safari ya kikao cha ofisi. Jamaa akasema kwamba ndio hivyo, mimi nilikuwa naongea, nilikuwa nakuwa tu mwanaume muwazi kwa mwanamke wangu. Akasema haya, angalia ulichokizalisha. Afu nikwambie kitu. Kwa mara moja tu kwenye hii safari ndio chance yako wewe kwenda kumkandika Gina vitu ambavyo unavitaka. Yaani kamkaze tu kwa sababu si anatakaga hichi kitu. Si umeona? Sasa huko upande wa pili, huyu Rita amekuja kwa Beki kupata ushauri. Beki anacheka tu. Anasema kwamba ndio, eti ananiambia anataka kutoka na Gina kwenye safari ya kiofisi. Beki akasema mwanaume wako anakuonaga wewe ni mpumbavu sana. Angalia nilichokwambia. Alafu nilichokwambia uache kumfuatilia, mpe yani anza kumavoid, kuwa mbali na yeye. Muonyeshe kwamba wewe mwenyewe una maisha yako mengine, move on. Umeona? Hataanza mwenyewe kuona wivu kwa nini sasa hivi umfuatilii kama zamani. Akasema okay, inabidi nianze kufanya hicho kitu. Basi Beki akamshauri kwamba awe anaspendi muda mrefu na Beki ili jamaa yetu aanze kuona wivu. Basi kweli kama leo amerejea ofisini mshikaji, anakuta chakula kiko mezani. Akasema da, mke wangu bwana, ni licha ya kugombana mimi na yeye lakini bado amenipikia, ananipenda sana huyu mwanamke. Basi anafunua hilo sahani hapa akitegemea kuna chakula, anakutana na message au ujumbe mzito kwamba nenda kamuite huyo Gina ndo umle kwenye hii dina. Umeona jamaa yetu akawa amechukia kinoma, akamuita Rita, we Rita we. Rita ameshuka hapa, anamwambia kwamba hey, vipi mbona uniita jina langu kwa hasira? Akaambia kwamba hichi ndo nini umeniwekea kwenye sahani sasa? Akasema kwani nini? Hujui? Si umuite huyo mwanamke wako ndo uweze kumpata kama Dina eh? Au unataka unipige? Nipige basi. Sasa akawa anamwambia jamaa mpige kama ana uwezo wa kumpiga. Mshikaji wetu ni mpole kinoma, akaona okay, akapandisha zake chumbani tu. Umeona Gina akawa I mean Rita akazidi kuongea kinoma. Huyu Gina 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 kila muda Gina, nenda kamfuate Gina huko. Sasa leo alichokiamua Rita ni hiki hapa, akachukua upupu. Basi akaukoroga hapo kwenye sahani, umeona? Kaukoroga vizuri afu kaweka kwenye kibobo afu kaenda kwenye box ya mshikaji. Akamwambia kwamba tutamuona huyo Gina wako leo mtafanyaje mapenzi. Basi akapaka ule upupu kwenye box ya mshikaji kwamba akiivaa basi atawashwa kinoma siku ya leo. Kweli mshikaji wetu bila kujua amevaa, amefika ofisini anakuta mbona kama hali ni ngumu. Yaani mbona kama anawashwa tokea nipo kwenye gari. Akaanza kujikuna kinoma. Sasa alivyokuwa anajikuna ndo anazidi kuupaka kwenye ngozi. Basi unaambiwa ukaanza kumwasha kinoma. Ikabidi ampigie simu Kelvin. Akamwambia kwamba oya, niletee mabobo ya maji kama matatu afu niletee na tishu sawa. Basi moja kwa moja jamaa wetu akabidi aende kuoga. Yuko huko bafuni anamwambia kwamba oya, yani funga kwanza mlango nitakwambia kitu. Akaanza kumueleza kwamba anawashwa kinoma kwenye boxer. Sijui boxer ime expire ama kitu gani. Kelvin akasema tangu lini boxer ina expire wakati tunavaaga boxer mpaka zinachanika, eh? Akamueleza kitu ambacho kimetokea. Jamaa wetu akasema kwamba nikwambie kitu, ni mke wako ndo amekufanyia hichi kitu. Lazima ni mke wako amekufanyia hichi kitu kukukomoa wewe. Niamini mimi, huyu ni mwanamke wako kabisa. Jamaa akasema kwa nini anifanyie hivi lakini mwanamke wangu? Akasema sawa, wewe si uniaminigi, basi sawa. Utakuja kugundua kwamba ni mke wako ndo amekufanyia hichi kitu. Basi mshikaji wetu akawa anaamini kwamba Rita anaweza akafanya hichi kitu. Kwa nini afanye hichi kitu sasa? Umeona? Basi baadaye anakuja kumuona Rita huko nyumbani huko anachekelea tu kwenye simu yake. Jamaa wetu amerudi akaanza kumuuliza, "We Rita, kwa nini umeniwekea upupu kwenye box yangu? Unataka uniue? Unataka uniaibishe, unidhalilishe mimi mbele ya watu?" Rita akasema bwana, wewe mtulia huko. Eh? Wewe ni wa kwanza kuwekea upupu kwenye nanili. Afu wewe si unajifanya malaya, wewe si unajifanya mwanaume unajua kuchepuka. Nenda kachepuka. Na nitakuona kuwekea kila siku ikiwezekana. Akasema, ah, kwa ni kweli kumbe umeweka. Mimi nilikuwa najua ni masiara. Akasema, ah, unadhani masiara? Eh? Unadhani utanifanya nini sasa? Nipige basi kama unataka. Nipige kama unaniweza mimi. Nitaweka kila siku. Wewe si huyu mdudu wako hawezi kutulia. Kwangu mimi anataka kuhangaika kwa watu wengine. Basi tutaona. Basi mshikaji wetu akawa amejua kwamba ni mke wake ndo amefanya hicho kitu. Akawa amekuja Kevin anamwambia kwamba wewe mzee, ni yeye kama ulivyoongea ni mke wangu. Kwani anifanyia kile kitu? Kwani haoni kama mimi ni mume wake na nitazalilika? Yeye ajali hicho kitu. Aibu yangu mimi ni aibu yake unajua. Kevin akasema, ah, mimi si nilikwambia wanawake walivyo wewe. Eh? Wewe unajifanya unamwamini sana mke wako lakini mke wako hayupo kama unavyofikiria wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja, utafanya kitu gani? Ameshakuwekea sasa. Eh? Jamaa tu akasema kwamba sijui hata nifanye kitu gani. Okay, nimepata idea. Yes, ameniwekea upupu mimi na mimi lazima nimwekee upupu. Basi jamaa akawa amegundua kwamba dawa ya moto ni moto, unaambiwa. Basi akawa amekuja leo kwenye lotion ya mke wake, akawa ameweka naye upupu kwenye hiyo lotion ambayo mke wake anaipakaga, alafu akacheza. Mwana sasa wakati anataka kuondoka anakutana na mke wake. Anamwambia mbona kama una wengi? Jamaa anasema no, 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 no. Ah, nimeshtuka tu baada ya kugeuka sikutegemea kama nitakukuta hapa, sijakusikia ukiingia. Akasema ah, okay sawa, haina shida.
Nenda, nimekuandalia chakula. Jamaa akasema, "No, no, no. Nimefunga kama siku ya 4 hii." Rita akaanza kucheka. "Eh, wewe tangu lini unafunga? Unaogopa kwamba kwenye chakula changu naweza nikakuwekea sumu?" Jamaa akasema, "Hamna. Wewe usijali, mimi nimekwambia nimefunga, hicho chakula sili." Akaondoka. Yaani mshikaji baada ya kuwekewa pupu akaanza kuogopa kwamba huyu mwanamke anaweza akamwekea hata sumu kwenye chakula huyu. Basi unaambiwa baadaye Rita anapaka zake mafuta hapa. Anashangaa anawashwa. Mbona lotion inaniwasha hivi? Ime expire nini? Anaangalia kopo, haija expire wala nini? Mbona inaniwasha siku ya leo? Basi mwasho ulizidi kupamba moto, naambiwa hatari. Huku jamaa yetu ameagiza matunda na kula zake, alisema amefunga lakini wapi, anaogopa kula nyumbani kwake. Na anamueleza kwamba boss, kila kitu kipo arranged na safari yetu ni siku ya kesho, kwa hiyo kama kuna chochote ambacho unataka nikipange naomba uniambie. Jamaa yetu akasema haina shida, kama umepanga kila kitu haina noma, jiunge kula na mimi hapa. Huyu Jina akasema hamna shida, ngoja mimi niende ofisini nikaendelea kufanya kazi nyingine na tujiandae kwa safari. Basi ikawa hivyo. Sasa jamaa yetu anarejea nyumbani baadaye anamkuta Rita alikuwa amejipaka zake mapoda hapo kwa sababu anawashwa kinoma, na alikuwa akipaka poda at least anaweza akajikuna vizuri. Basi mshikaji anaingia tu, Beki anataka kuondoka. Akaambia Beki, "Mbona unataka kuondoka unaniona mimi naingia?" Beki akasema, "No, no, no, kwa sababu umefika, nilikuwa nampa company tu, kwa sababu umefika wewe basi unaweza kaendelea naye." Jamaa akasema okay, haina shida. Anamuuliza mke wake, "Mbona umejipaka mapoda vipi?" Kama vile hajui. Huyu Rita akasema kwamba sijui, nawashwa kinoma, yani ile lotion yangu sijui imekuwaje. Najikuta nawashwa tu. Jamaa akageuka pembeni, akasema, safi. Akaambia kwamba okay, labda imekukataa inabidi ubadilishe mafuta. Akasema ya nahisi natakiwa nibadilishe mafuta. Akasema basi haina shida. Umeona? Alivyoondoka Rita kumwaga mshikaji kwamba anaenda kulala. Jamaa akasema safi. Si ulikuwa unaniona kama mimi umeniweza? Fire to fire. Fire for fire. Ukiniwekea na mimi nakuwekea. Ulizana mimi ni mjinga. Basi jamaa yetu akawa anajisifia kinoma baada ya hilo tukio kutokea. Sasa leo anaondoka zake, mwanamke wake anamwambia kwamba baby, subiri, subiri, usubiri kwanza, kuna kitu nataka nikuletee. Kumbe unaambiwa Rita alivyomshenzi akaenda kuchukua maji akamwagia mshikaji, maji machafu. Kaambia ni mjinga, eh? Kumbe bado ulikuwa una plan hiyo safari yako na Jina, mimi nilijua umeiahirisha. Sasa hayo ni maji niliyooshea vyombo siku 3 yamekaa hapa. Angalia, kama ni mwanaume kweli ondoka basi. Ondoka hivyo hivyo ulivyo. Wewe unajifanya mjanja wewe. Mimi nilijua umecancel hiyo safari, kumbe bado unataka kuondoka. Ondoka sasa. Jamaa yetu unaambiwa alivyokuwa na kiburi naye akapata gari kaondoka kaenda ofisini hivyo hivyo. Jina anamwambia bosi, mbona kama vile hauko sawa vipi? Jamaa yetu akasema usijali. Ngoja kwanza nikaoge afu tuondoke. Basi unaambia kweli akaenda kabadilisha nguo. Huku nyumbani Rita haamini, unaambiwa hajamuona mshikaji akirejea nyumbani. Anaambia kwa ameondoka, si ndio? Yaani wewe ana kiburi ana jeuri eh? Licha ya yote ameamua kuondoka. Nimemwagia maji machafu ameondoka. Anamuona Jina ni wa maana kuliko mimi mke wake. Kwa hiyo ananichiti mimi. Anadhani mimi siwezi kumchiti au inakuwaje? Okay, haina shida. Basi unaambiwa akili yake yote anajua mume wake anachiti. Leo amefika huku Cheta pamoja na Jina kwenye hoteli ambayo amefikia ni sehemu, ni mji mwingine kabisa. Basi amefika anasema kwamba Jina anasema kwamba niliweka reservation kwa ajili ya watu wawili, ya Cheta pamoja na Jina. Angalia. Huyu secretary anasema kwamba okay, nimeiona ya Cheta tu, ya Jina sijaiona. Akasema niliweka pamoja na ya kwangu mimi, sasa unaniambiaje haipo? Jamaa yetu akamwambia kwamba usijali, kama kuna chumba kingine naomba tuandikie chumba kingine. Jamaa yetu akasema chumba kimejaa, yani hoteli imejaa. Basi akasema haina noma, nitakaa na huyu mwanamke siku ya leo afu kesho atatafutiwa chumba chake mwenyewe. Basi Cheta pamoja na Jina ikabidi waende kulala sehemu moja. Naambiwa huku sasa upande wa pili Rita naye ameamua kwenda kwa mwanaume mwingine ambaye uwaga alikuwa anamfuatilia. Huyu jamaa yetu anaitwa Jude. Kumbuka Jude ni bosi wa Cheta. Basi anamwambia kwamba nyumba yako ni nzuri. Jamaa yetu akasema ah, of course, najitahidi. Ah, unaonaje tukaenda tukapika tukala pamoja? Hii itakuwa kitu kizuri sana. Rita akasema haina shida. Hakujua kwamba huyu ni bosi wa Jude. Basi unaambiwa kwa wamepika hapo anakula na anamsifia sana Jude kwa kupika chakula kizuri. Jude anasema ni mama yangu. Yaani haya mambo yote anatakiwa msifie mama yangu kwa sababu ndo amefanya hii kazi yote. Akasema hongera sana. Basi hapo hapo Rita alisema kwamba muda umeenda anataka kwenda nyumbani. Lakini Jude akamwambia kwamba hauna haja ya kuondoka, inabidi ukaekae tu hata saa 3 saa 4 nitakupeleka nyumbani. Akasema naona kama vile nitachelewa. Jamaa akasema usijali, utawahi tu kwenda nyumbani. Mbona una haraka hivyo? Jamaa wetu akaamka, akaanza kumletea mambo ya hisia kwamba unataka uwahi uende wapi? Basi wakajikuta wana kiss. Sasa huko upande wa pili pia Chita pamoja na Jina, Chita alikuwa anacheza zake PC hapo, Jina amekuja anamwambia boss, samahani, siwezi kupaka mafuta mgongoni huko, unaweza kunipaka? Jamaa akasema haina shida, akampatia mafuta yake, akaanza kumpaka mgongoni. Sasa Jina alivyokuwa mshenzi akaanza kutoa miguno ile ya kimapenzi hapo. Yaani kama kumtamanisha mshikaji kwamba fanya hivyo hivyo, shuka chini kidogo. Nasikia raha kweli kweli. He? Jamaa akaona huyu mwanamke anafanya nini, lakini haina shida, kama amempaka tu hivyo hivyo na akaambia tayari. Basi ikabidi Jina leo akate yani ile kiu yake yote aamue kuikata siku leo. Akamwambia ngoja nikutoe kitu kwenye nywele hapa.
Kaanza kumshikashika mshikaji ndevu nini nini, wakajikuta nao wana kiss. Na baadaye jamaa akajishtukia kwamba sikutakiwa kufanya hiki. Kwa nini mimi namchiti mke wangu? Hapana, siwezi nikafanya hichi kitu kabisa. Jamaa akanyanyuka, akafunga laptop yake, akachukua simu kaondoka. Huko upande wa pili unaambiwa Rita na Jude mambo yamepamba moto. Jamaa yetu amemkamia kinoma dem. Dem anamwambia kwamba sikiliza, niache, mume wangu ananipigia. Na kweli muda huo unaambiwa jamaa yetu Cheta alikuwa anampigia mke wake, mke wake unaambiwa simu haishiki. Jamaa alikuwa na upwilu kinoma, anampapasa kila sehemu. Unaambiwa Rita anakataa na kukataa, lakini mshikaji anaendelea kung'ang'ania kufanya naye kitu hapo. Basi kweli unaambiwa akamweza, akamweka kwenye kochi hapo na mambo mengine yakamaliziwa hapo. Huko jamaa yetu anapiga simu kinoma, simu haipokelewi. Basi akawa ametokea Jina hapa, anamwambia bosi, naomba unisamehe sana. Ni hisia tu zilinipanda, sikutakiwa kabisa kufanya kile kitu na nimekukosea, naomba unisamehe. Cheta akasema kwamba usijali na naelewa kwamba unanipendaga siku zote, lakini inatakiwa uelewe mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo unabidi uwe na mipaka kidogo. Jina akasema sawa, hujachukia? Jamaa akasema no, sijachukia, na ikiwezekana twende tukale dina pamoja. Basi wakawa wametoka hapo wameenda kula pamoja. Basi leo pamekucha, Jina anapokea simu kutokea kwenye hiyo kampuni nyingine kwamba bosi wa kampuni hiyo kubwa ambayo alikuwa na kikao nayo, bosi yuko busy kidogo kwenye hii wiki nzima, kwa hiyo kikao kimeahirishwa mpaka mwezi ujao. Basi ameongea na simu hapo, baadaye Chita anamwambia vipi? Anambia si hao wamenipigia simu, wanasema kwamba eti bosi wao ameahirisha kikao mpaka mwezi ujao. Yaani hii wiki ishe, mwezi utaopinduka ndo kikao kiendelee. Akasema kwa nini umefanya hivyo? Sijui. Yaani wanamaanisha kwamba inabidi turejee tu nyumbani tuendelee na kazi nyingine. Basi safari ikawa imeishia hapa na wakawa wamerejea nyumbani. Sasa huku upande wa pili unaambiwa Rita pamoja na Beki leo. Beki anamuuliza vipi mume wako? Amesafiri na Jina, umeruhusu kabisa? Rita akasema sasa nafanya nini? Yule mtu mzima siwezi nikamshika mimi nikamfunga kamba. Mimi nimeshamwachia Mungu, kama yeye ataamua kunichiti anichiti. Akiona ni muda sahihi kurejea kwa mke wake arejee kwa mke wake. Beki akasema ni wewe kabisa unaongea hivi? Mbona sijawahi kutegemea kwamba wewe utaacha kumuonea wivu mume wako. Akasema sikiliza, mimi ni mtu mzima na yule mtu mzima. Kwa hiyo kama yeye anaona kuchiti ni sawa, basi mwache achiti. Beki akaona mbona huyu simuelewi. Kumbe mwenzie Rita sasa hivi amepata mwanaume mwingine na anatoka naye. So amejifanya yuko busy na hajamwambia Beki kwamba ana mwanaume mwingine. Basi jamaa yetu leo amerejea kwa bosi wake huku na anakuja kumpa taarifa kwamba walienda na kikao kimeahirishwa mpaka wiki ijayo ambayo utakuwa ni mwezi mwingine. Bosi anasema kwamba si ndio mimi namjua yule mshikaji ni mtu wa bebe, zitakuwa amepata mwanamke, yule mwanamke ameamua kwenda naye vacation hata kwa wiki ndio aanze kufikiria tena mambo ya kazi. Unajua wanaume tena tulivyo. Basi wakati huo anaongea anasikia huku kuna mwanamke anamuita Jude, huyu bosi wake. Babe, babe hichi kitu. He, ghafla ni Rita bwana. Jamaa yetu ikabidi amke. Rita, unafanya nini hapa? Akamwambia wewe unafanya nini hapa Cheta? Bosi akasema kwa nini nyinyi mnajuana? Akasema kwamba wewe mimi si nimekuacha nyumbani, unafanya nini hapa? Unataka kuniambia kwamba unatoka na bosi wangu? Bosi wake akasema unasemaje? Basi unaambia Rita akasema usijifanye kama vile unashangaa hapa. Wewe mbona unatoka na Jina secretary wako? Jina akasema mimi sitoki na wewe mume wako kabisa. Basi bosi ikabidi amke kwamba wewe unataka kuniambia kwamba Cheta huyu ni mke wako? Jamaa akasema ya, lakini sio tena mke wangu, yani mpaka leo hii hapa kwa hichi kilichotokea sio mke wangu tena. Jamaa yetu akawa ameondoka zake, amemwambia Jina aondoke. Basi huku jamaa yetu Jude akawa amechanganyikiwa. Wewe mbona kuniambia kama mimi una mwanaume na mwanaume wako ni mfanyakazi wangu kweli? Basi unaambiwa Rita akakosa cha kuongea, akachukua vitu vyake naye akataka kuondoka. Sasa kwenye gari huku unaambiwa Cheta na mawazo kinoma, anasema kwa nini ananifanyia vile yule mwanamke? Amechukia kinoma. Sasa hasira zake zikampeleka mbali, unaambiwa sometimes hasira zinakufanya ufanye vitu vya ajabu. Akataka kumkisi hapo Jina ambaye alikuwa anamkataa siku zote, kamkisi kinoma. Jina akamwambia sikiliza, hii sio sawa kabisa. Najua mimi mwenyewe ndio kitu nilichokuwa nakitaka siku zote kwamba wewe uwe na mimi nilale na wewe, lakini sikutaka ulale na mimi kwenye situation kama hii hapa. Ungefanya kwa moyo wako wote, sio kwa sababu una hasira, utakuja kuregret baadaye. Na ninachokushauri sasa hivi uende kwa mke wako muweze kuelewana, kitu ambacho kimetokea mdiscuss. Nisamee sana. Jina mwenyewe akawa amekataa siku ya leo kwa sababu jamaa anataka kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira. Basi jamaa akasema kweli, ngoja niende nyumbani. Basi amefika nyumbani huku amekaa hapo na mawazo kinoma, anamsubiri nani? Anamsubiri Rita. Rita amefika, anapiga magoti anamwomba msamaha mume wake. Nisamee, sikutegemea kabisa ningefanya kile kitu, ni shetani tu. Mimi nilijua unanicheat ndio maana na mimi nikaamua kufanya vile. Jamaa akasema kwamba mimi nilivyokuwa loyal kwako, sijawahi kabisa hata kumwangalia mwanamke nyuma kwa kukuheshimu wewe, lakini wewe umeamua kunifanyia vile kweli. Sasa mimi nakusamehe, lakini mimi na wewe hatutaki tena kuwa pamoja. Unaambiwa Rita mpige magoti, amelia na kulia, lakini mshikaji akasema no, haiwezekani. Sasa ikabidi Rita aje kwa Beki kumwomba ushauri. Anakuja analia. Beki anamwambia vipi wewe, mbona unalia? Akasema naomba unisamehe, nyumbani kwangu panawaka moto. Akasema kwa nini? Akasema unajua Cheta alivyoondoka nilianza kuwa na ushikaji na mwanaume mwingine anaitwa Jude. Sasa imetokea Jude ni bosi wa Cheta, alafu alinikuta Kwenye nyumba ya Jude, yani alinikuta kwenye nyumba ya bosi wake, namuita bosi wake baby. Yani amemfumania in short. Akaambia wewe, kwa ulikuwa na mwanaume mwingine? Akasema ndio. Akasema kwa hiyo unataka nikufanye nini mimi? Anisamehe kwa sababu anataka kunifukuza. He? Beki akasema aisee, rafiki yangu, mimi tena yani sijategemea kama ungefanya hicho kitu unajua eh. Kwa nini kuniambia? Akasema sasa ulivyokuwa unanishauri mimi ulikuwa unategemea nifanye kitu gani? Akasema mimi sikukushauri mchiti mume wako, nilikushauri ukae mbali kidogo na mume wako. Basi akaanza kumlaumu Beki kwamba yeye ndo alikuwa anamshauri haya mambo. Basi akamwambia kwamba naomba unisaidie uje kwa Cheta uniombee msamaha. Huku Cheta ameenda kwa Kevin na Kevin anamwambia kwamba oh, si nishakwambiaga mimi wanawake sio kuamini mzee, ulimwamini sana mke wako alafu yale yote ambayo yalikuwa nakusingizia wewe ndo ameyafanya yeye. Umeona sara yake, raha ya ndoa hiyo. Umeona? Basi mwisho wa siku ikabidi Beki aje kumwomba msamaha Cheta kwa ajili ya Rita. Basi amefika tu hapo, Rita kapiga magoti na anauliza mnafanya nini hapa? Basi Beki akaanza kusema kwamba Cheta, naomba umsamehe mke wako. Najua atakuwa amekukosea na hichi ni kitu ambacho hakisameheki, lakini naomba umsamehe. Rita akasema hey, baby naomba unisamehe. Ni Beki ndo alinishawishi nifanye haya mambo yote. Beki anasema nini unaongea tena wewe? Cheta sikiliza, msamehe, ameshachanganyikiwa mpaka ananitaja vitu vingine mimi sielewi ananitajia kwenye nini hapa. Akasema ni wewe uliniambia kwamba eti mume wangu anatoka na Gina na nianze kumfuatilia na ikiwezekana ni mchiti na mimi. Akasema ni mjinga, mimi sijawahi kuambia kitu kama hicho hapo. He? Basi jamaa wetu akajikuta anawaona hawa wanawake wawili wanaanza kubishana kwamba yeye ndo mwenye makosa, huyu ndo mwenye makosa, huyu mwenye makosa. Jamaa akanyanyuka akamwambia kwamba sikiliza, pete yako hii hapa, kavua pete kwenye meza, kachimba. Umeona? Rita analia tu hapa, akaanza kugombana na Beki. Wewe ndio umeniharibia ndoa yangu. Akasema mimi nikuharibia ndoa yako? Wewe ndio ulikuwa na uwezo wa kuilinda ndoa yako, lakini wewe ukajifanya kama vile una wivu sana na mume wako. Angalia kilichotokea sasa. Eh? Wewe umeenda kumchiti mume wako. Yaani ikawa Beki tena sio rafiki wa kumshauri, akaanza kumlaumu, akachimba. Umeona? Basi ikabidi Rita tu akae hapo ana mawazo, ameshaachika na amempoteza mpaka rafiki yake ambaye alikuwa anajiona kama ndo mshauri wake mkubwa. Mshikaji wetu akaenda zake baa siku ya leo anakunywa zake tu hapo. Niongezee takila. Anapiga. Amemaliza glasi hii anamwambia tena mhudumu niongezee takila. Anapiga. Mwisho siku akamwambia nipe tu hiyo chupa nzima mimi nitaimaliza mwenyewe hapa. Anaipiga. So akaona hii ni njia sahihi ya kuweza kutuliza mawazo, na by the way waliachana yeye pamoja na mke wake na akaamua kuendelea na maisha mengine. Niambie umejifunza nini kupitia kwenye hii movie yetu leo. Mimi ni Salusiki, nitasoma comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.